Hello guys, hello guys. It's a boy Beka hapa. Na as you can see nimeweza kufika nyumbani, nimeweza kutoa Brayo hosi. Na everything is running good. Though bado tunahangaika, ukiangalia Brayo kwa atoke hosi, sababu hajapata the full medical attention ile ilikuwa inahitajika, but powerful boy aliweza kunielezea akaniambia tu nimlete nyumbani kwa sababu hata nikimwacha hosi Brayo alipona kitambo, but mwili wake ndio inatumika vibaya. So labda nataka kujua ni jinsi gani nitasaidia Brayo. Anyways, endelee tu kutuombea, endelee kutoka prayers. Brayo alikuwa na bili ya 37K na nimeweza kunisaidia nikapata almost 7K na hizo za juu nimekopa do mingi sana, nimekopa 20K ili tutaweza kuona Brayo anatokaje hosi. Unaona? Sasa hii ndio Brayo ako hapa. So you can see everyone. Yeah, I think anaonekana, si ndio? Yeah, Brayo ako hapa. Amelala tu, amerelax na tunaomba Mungu aendelee kumfungulia, aendelee kumwonyesha maneno zaidi. Ndio hizi madawa zake ziko hapa. Natumia madawa kadhaa. So tuendelee kumwombea, tuendelee kumwombea. Na guys, hapa kwangu ni very humble. Hapa ndo kitanda, sijaonyesha kwangu huku kwetu. Ndio hii kitanda, ukikuja hivi, kuja mbele kiasi, naonyesha. Ndio hii kitchen. Na hapa kuna masufuria, magas, hata vitu ni chafu tu venye tulitoka hosi ni hivyo. Haya, imetosha bwana, usionyeshe sana. Mpaka hapo kuna nani kidogo. Haya, songa nyuma. So hivyo ndio iko nyuma ya kamera niko na Kioko. Kioko, say hi.
Hi, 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 Beka Clan family. Yeah, so you can see our brother there.
Ni brother yetu ndio huyo hapa.
Na hata tuseme Mungu ni mzuri. Tushukuru Mungu pia.
So tuendelee kumwombea, tuendelee kumwombea aweze kurecover fully na pia tuone ni jinsi gani tutasort hiyo nani 20,000. Though mimi najua Brian ni fighter, akimaliza hiyo kuna nini? Akishamaliza mambo yake ya ugonjwa at least, unaona? Akimaliza ugonjwa tutasotaje tu.
Ah, huyu mtu.
Brian, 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 relax. Brian, relax. Ulikuwa umempea dawa? Brian, relax. Brian, Brian.
Kwani shida iko wapi? Ai, Beka, Beka, jo, ai, Beka.
Brian, relax.
Bro.
Brian asakam.
Shida kwani shida?
Mwachilie.
Ai, mtume msaidie, msaidie, msaidie,
Mwachilie.
Mwachilie.
msaidie.
Sana mwachilie tena anasakam.
Saidia yake, msaidie, saidia. Msaidie please, please. Thank you.
Acha kumtumia. Na mimi ndo nimesema. Na nimetumwa. Acha kumtumia. Ukimwona anatumiwa hivyo, ukiona anaanza ana faint faint hivyo. Na hii itakuwa inafanya hata kufanya hivyo mara moja. Ukiona ameanza kufaint faint hivyo ujue anatumiwa na Queen Moranga kutoka Kongo. Anatumiwa kuua watu.
Kuua watu.
Na anaua watu kwa hiyo spirit yake inatumika. Inaua watu kwa na yeye sasa yeye yako hapa tu na unamuona hapa lakini hayuko hapa. Spirit yake iko mahali pengine. So iko Kongo.
Okay.
Huko Kongo ndo anaua watu. Na spirit yake inatumika na Queen Moranga. Sasa ukimuona na faint hivyo, ujue ni hivyo ndio itakuwa. Anatumika. Na hiyo time
Sasa hatuwezi msaidia kwa njia yoyote aache hiyo kitu. Juu kila saa ana faint faint tu.
au lakini nataka sasa muongeze maombi kwa hiyo. Nataka muongeze maombi, ukiona faint muombeeni. Na kuna Moranga ataishiwa na nguvu atu.
Juu mimi nimeona Rodo tunamtoa hosi na bado anaanza kufanya hizi mambo za kufaint, nikashinda sasa shida ni gani?
Hiyo anatumika. Yeye ameshapona, huyo ako sawa, lakini sana spirit yake bado iko huko.
Sasa tunaweza fanya nini ndio apone zaidi?
Hapa sasa niko na tu uso, ni hapa niko na nini moja. Nataka mzifuate kwa umakini.
Nini?
Hapa huyu. Hapa sasa nataka hii mwili yake. Hiyo nataka mchange pesa. Huyu anahitaji kwenda kutumbu, yeye anahitaji kwenda na mnafaa kumpeleka kwa bahari.
Bahari.
Akae hapo akae ndani ya maji. Akaenda hii mwili yake uingize yote kwa maji.
Ndani ya maji.
Ndani
Maji ya bahari ama maji tu yoyote?
ya bahari.
Maji ya bahari.
Weka umuingize ndani, akae ndani kwa sekunde 30.
Sekunde.
Oh sorry, nini madakika 30.
Aha.
Hizo dakika 30 zikisha mtoe na atakuwa ameachiliwa. Sasa kwa hizo maneno ya pesa, au mafans wenyu na nasema muwasaidie, msaidie hata mtu kwa hata mchangie pesa. Anzeni kuchanga sahi kwa sababu hii hafai kukaa siku Anaweza kaa siku mbili, lakini siku ya tatu asikuwe hapa. Anafaa kuwa umemtoa ameenda mpeleka huko. Sasa hapa sitaki hapa siku ya tatu asikuwe hapa. Na nataka mafans wenyu, kwa sababu si ni wenyu, awasaidie kuchangia huyu mtu na mwanze leo saa hii. Mhakikishe mmemchangia na aende huko. Na akirudi huko na mfanye vile nimwambia.
Kwa bahari.
Kwa sababu
So bado Queen anatumia mwili yake.
bado anamtumia.
So tukienda kumtumbukiza kwa bahari itakuwa inamaanisha mwili ya Queen itakuwa nani, Queen atakuwa anatumia mwili yake tena. Kwa nini sasa?
Kwa sababu spirit yake nini, kuna nguvu ya marine spirit zinamtumia huko.
Sasa hii anatumia kama anatumia marine spirit.
Ndio sasa zinamtumikia huko Kongo. Sasa ndio sana nasema mwenye mtumbukize ndani ya maji. Sasa akitoka huko mwili spirit yake itamrudia na atakuwa sawa vile alikuwa sawa kwanza. Huyu mtu siku ya tatu isifike akiwa hapo.
Nakuelewa.
Lakini sasa sitaki nataka tu muombe only.
Tumwombee.
Ukiona akianza kutingika hivyo muombeeni.
Na nikuulize, anaweza kula ama kitu kingine chochote anaweza fanya?
Kama italingana na vile anataka. Siwezi maana kula juu siko kwa mwili yake. Muulize kama anaweza kula, atasikia anataka kula atakula. Lakini msikose kumpatia chakula. Ukiona amekataa usimforce. Kwa sababu unaweza pata ako na shida. Lakini ukiona anaanza kutingika hivyo anatumiwa.
Akitingika anatumika mahali. Kama sasa hivi venye alikuwa anatingika.
Anatumika kama
Sasa nikuulize, venye alikuwa anatingika hivyo alafu tu umemfanyia hivi, sasa ameacha kutumika ama kumeenda aje?
yaani ameondoka pale, lakini bado atarudi ndio kuchukuliwa tena. Sasa hii ameshika sasa hiyo spirit yake ako nayo. Sasa anatumia kila kitu yenye anataka. Anaweza taka kuua watu nayo. Anaua na watu na hadi anakuwa utaweza mshika kwa sababu yako hapa. Ndio nasikia nasema siku tatu zisipite akiwa hapa. Kwa zikipita itakuwa shida kubwa. Itabidi sasa tufanye vitu iko tufanye. Sasa siku tatu isifike akiwa hapo. Siku ya pili isiishe akiwa hapo. Mpeleke. Siku ya tatu isimfikie. Na kwa haya yote naomba mtaifuata kwa umakini na ujasiri, kwa sababu mimi ndio nimewambia. Na muhakikishe na akifiti muombeeni, kwa sababu ndio sasa ndio hiyo kwa Murang'a achane yeye.
Naweza kukusikia.
Ndio
So the moment ana faint tukue makini, tukue tunamwombea.
muombeeni immediate.
Na labda kama hatuyuko hapo tutafanyaje?
Msimwache peke yake.
Simwache peke yake, tukue tunamwacha na mtu.
Na uambie, na upatie mtu hizo vitu anafaa kufanya vile nimwambia.
Na venye tukishapeleka kwa marine bahari, inamaanisha atarecover kabisa, hiyo kitu itamtokea tena.
Haya, haitakuja tena, haitakuja. Lakini nataka muanze kuchanga saa hii kwa sababu pesa mnahitaji saa hii. Ndio juu hiyo siku ya pili ikifika mko mmemaliza ndio umeenda. Mtumbukize kwa maji mara kwa dakika 30. Na akimaliza kwa dakika 30 atakuwa amesharudi, hata hiyo spirit yake itamrudia arudi vizuri. Na msikose kufanya hivyo kama nataka kurudisha rafiki. Hiyo ndio kitu moja unaweza fanya umsaidie.
Nakuelewa.
Na sasa hapo si hapo nimewasaidia vile mnataka kusaidiwa. Mungu amesikia maombi yenu, mnataka kumsaidia na ndio hiyo solution nimepatiwa.
Nashukuru.
Na nimeondoka.
Naenda akapotea. So guys, mimi niko nimestuka bana kidogo. Ana faint faint tu kila saa. So guys, as I've heard, tuendelee kuombea Brayo.
Ndugu yetu
Tuendelee kuombea Brayo zaidi kwa sababu Brayo anapitia mambo magumu, makubwa makuu, na tumeweza venye tulimtoa kwa hospitali kwa sababu ya maelekezo ya the powerful boy, na tukamleta hapa tukajaribu kuona ni jinsi gani tunasaidiana nini nini. So guys, naamini pia ukiwa hapa na sisi utaweza kusaidia. Alafu sasa nasikia tunafaa sijui tuende tumweke kwa marine. Marine
kwa bahari.
bahari, si ndio? Ati Brayo ako possessed na marine spirit. So guys, kitu iko ni tutafute fare. Kiko unaweza pata dongapi hapo ya fare? Juu mimi nafaa tutafute fare. Karo atafutiwe, mimi wewe.
Mimi najua kulingana na ile kazi nafanya mimi napewa 300.
So sijui,
300 shillings. Sijui kama saa hata inaweza fika.
so labda
But mimi najikakamua. Labda saa.
tukiwa ngumu tunaweza enda tu watatu, mimi wewe na Brayo.
Unaona?
Kama itabidi labda nianze kujinyima chakula. Unajua pia hiyo 300 pia.
Hizi nyima chakula utakufa bana.
Itabidi nijinyime juu ya Brayo.
So acha tutajua what to do, si ndio? Acha tutajua what to do. Acha tutajua what to do. Lakini sasa hadi nimesahau kuuliza the Powerful Boy. Hizi dawa kama anaendelea kuzimeza ama mbona itakuwa namna gani? Lakini acha ziendelee tu kukaa tu hapa, tutazitumia for the time being.
Sasa sioni kama hizo dawa zinamsaidia sana.
Juu hadi mimi kama anazitumia na faint.
Mimi naona
Kwa hivyo inamaanisha Brayo kitu yako kubwa nani Queen amempossess.
process.
Sasa unasikia anafanya kazi Kongo, ati sasa alikuwa ameenda mauaji Kongo. Hiyo ni hilarious.
Beka tuko na mtihani kubwa sana.
Hiyo ni hilarious guys.
Tuko na mtihani.
So guys, tuendeleeni tu kuombeana. Si ndio? Tuendeleeni tu kuombeana. At least tuone tunasaidika wapi, si ndio?
Na amejuaje tuko hapa?
Bra mwenyewe sijui kama anaweza ongea. Brian. Brian.
Mimi unapenda.
Brian. Brian mwenyewe ongee. Sana. So guys, acha tumwacha relax relax. Sasa hii tumeamua kumtoa out in patients, yani outpatients, atakuwa ana visit OC some time na bado tutaconsider mambo ya Powerful Boy venye amesema. Tuone kama akisaidika ni sawa. Sasa tena imepewa mzigo mwingine ya kwenda tena kutafuta do, nimpeleke kwa bahari.
Pia hata tukuwa tuna expect kitu kama
Unajua tayari niko na do, niko na loan yenye tumejazia kuna nini ya 20K yenye tumejazia kulipa OC.
insurance.
So sijui kama nda nani. Ndio pale nilichukua hiyo do waliniambia ikikaa sana inapigwa, ikikaa one month inapigwa interest. Ikikaa another month inapigwa interest. Ikikaa another month. So guys, kitu mimi naweza sema tu basically ni mweke Beka Clan kwa maombi. Weka Beka Clan, alafu kitu kingine tushare hii video at least watu wengi wapate. Naweza pata labda mtu mmoja destiny helper, si ndio?
So
Sasa mtu unaweza kuwa labda una hiyo uwezo wa kunisaidia hapo, but huyu mtu mmoja anaweza nisaidia mahali pengine. Kama kuna kitu.
alafu tumepewa siku 3, 3 days.
Alafu Kioko kuja salimia mafans kiasi kabla tumalize kwa update.
Family. Bro. Bro kwa sasa. Naona ni kama
Bumweke hiyo kichwa yake vizuri.
ni kutulia ametulia.
Asi nani? Asiumie sana.
So the Beka Clan family, huyo ni brother yetu Brayo. So as in kwanza nadai niwashukuru kwa sababu kwa ile mchango yenye mlifanya pia mmeona at least tume manage kumtoa OC. So unaona, but still tunahitaji support yenu, as in ile lazima tufanye venye tumeambiwa. So unaona, lazima tuobey kwa sababu tukikataa kuobey kuna consequences. Unaona? So na lazima pia yenyewe tu make sure, ndugu yetu kwa sababu tunampenda na tunamjali. So kama tumemtoa hapo, mimi naamini bado tunaweza. So, tunaweza manze.
Tunaweza manze.
So kwa hivyo kama mahali popote penye mnatuonea, lazima mtu support. So no, support yenu at least to fulfill chenye tumeambiwa.
Ambia pin number kwa screen.
So itakuwa pinned hapo kwa screen. So as in, kama utakuwa unaiona, please call
Alafu pia hadi kama tuta support fair ama tulipe deni anything.
anything, your support, yani support yenyu ni muhimu. So unaona, like msituachilie hivyo. So unaona, like tuko na watoto wengine pia tunafaa tuwashughulikie. And then ndio brother yetu hapa pia.
Pia watoto wawili tumeokoa.
So unaona, watoto wawili wenye tumeokoa. Na wote ni majukumu. Yaani yote imewekelewa kwa mabega ya Beka. Na pia mimi kuna ile support pia kidogo. So unaona, as in sisi wote tunategemea tu Beka. So unaona, as in, so kama kuna venye mnaweza at least
Tarudi tu sawa,
joto yake iko juu, temperature iko juu.
Mungu atamsimamia, atakuwa.
So venye mnaona hizi ni dawa zake, but sijui kazi zinamsaidia, lakini hata tuachie tu Mungu tu. Lakini lazima bro, pole pole. So Beka mimi hata sijui nasemaje, lakini mimi nashukuru Mungu by the way.
Tumalize tu na maombi alafu
So hata tuombe Mungu tumwamini. Lakini by the way mimi naamini hiyo sauti imewafikia, and then ile mta support. Sababu mmesikia hii yote, hata sisi peke yetu tumeambiwa hadi the Beka Clan family. So unaona, so kila mtu amepewa mtihani pande yake.
Sisi tutacheza part yetu and then pia nyinyi mcheze part yenu. So acha tuamini na tuombe. So Baba yetu uliye juu mbinguni, tazama tunakushukuru Mungu wangu, maana ni mwaminifu. Tazama Mungu wangu, umemleta mtume wako kwa wakati ambao unaofaa, ili ndugu yetu aweze kupona, mfalme wa majeshi. Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunahitaji Mungu wangu uzidi kutuonekania na kutuongoza. Tumeona mfalme wa majeshi, wewe unajibu maombi yetu na unasikia. Hata pia the Beka Clan family wote ambao wanatuombea pale, wote wanatusupport Mungu wangu, nenda kuwabariki. Kwa maana Mungu wangu kuwashike nyoyo zao ili tuweze tukakamilishe kile ambacho tumeanzisha, mfalme wa majeshi. Tunakushukuru hata kwa ajili ya ndugu wetu kutuwezesha ili atoke pale hospitalini Mungu wangu. Na yote Mungu wangu tunatumai utaweza kuyawezesha, maana ni Mungu mwenye uwezo. Kwa maana Mungu mfalme ukatume roho uponyaji, na hata Mungu wa majeshi ukatulinde. Pia hawa watoto ambao wako kwa mikono ya Beka Mungu wangu, nenda pia ukaonekania mfalme wa majeshi. Kwa maana Mungu wangu ukafungue milango yako na kutenda miujiza yako. Kwa maana Mungu wangu mfalme wa majeshi, naamini kuwa una uwezo. Na kwa hayo machache mfalme wa majeshi, na tuomba tukiamini